Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha uchafuzi wa mazingira ni pamoja na utupaji wa taka ovyo, ambapo Afrat Online TV imefika hadi maeneo ya Bububu Meli Saba kuona hali hii inasababishwa na nini.
Naitwa Rayyan Harub Hemedi, mkazi wa hapa Meli Saba. Mwanzo kabisa hili jaa lilikuwepo, lakini lilikuwa kama ni kiwanja tu, watu wanajitupia tu ovyo ovyo wenyewe, halikuwa rasmi na aliyekuwa anakutwa anafukuzwa. Yaani kiukweli linatuathiri sana, maana sana. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa waathirika. Mwanangu tayari kashauma kipindupindu. Yule mdogo yule mweupe alitoka hapa mkamuona, yule nimeuguza siku 5, lakini takatifu, nimelazwa. Yaani mpaka dokta anafika anakwambia, yaani we hali aliyofikia mwanao muombe Mungu kutokana na hili jaa, kwa sababu mimi nakaa hapa. Kwa hiyo bila shaka kipindupindu hajakitoa popote, amekitoa hapa. Na ukizingatia sasa hivi hali ya hewa tayari mvua, jaa hili linakaribia wiki ya 4 halijazolewa, watoto wadogo, mtoto chukua kikombe nenda kanywe maji, kikombe kimezungukwa na manzi. Sasa sie wakubwa tutasuunza, mdogo hawezi. Kwa hiyo sie tunaomba, yani wito wetu sisi tunaomba watuondoshee jaa, watafute sehemu nyingine ambapo hakuna makazi, sio waliondoshe hapa wakaeke sehemu nyingine. Kiufupi hii ni hatari. Hizi ni taka ambazo zina maradhi mengi, manzi hawa wanabeba maradhi mengi, na siku zote wanaambiwa kwamba nzi hatari, wanaeneza maradhi. Na ukizingatia hapa sio wenyewe mnapotuhoji tumezungukwa na nzi. Sasa huko ndani ukisema unapika we ni nzi tu. Ukiwa hujafunga mlango we ni nzi tu. Mtoto sasa, wito wetu sisi tuondolewe hili jaa, yani liondoshwe kabisa. Tunaomba liondoshwe lipeleke sehemu nyingine ambapo hakuna makazi, kama kuna miti, kuna nini, iwe huko afadhali, kwa sababu hizi kero zinatukera. Tunawaomba serikali itufikirie na sisi na watoto wetu, itufikirie hapa mtaani na hii kero ituondolee, basi lipeleke vijana wasimamie taka zisiletwe, au watusaidie tupate mlizi kiasi mwezi miezi mitatu, likishasafishwa marufuku kutupa taka na tuelekezwe wapi zitupwe, ili watu wote wafuate, kwa sababu hapa gari za ng'ombe kama unavyoziona hizo, hiyo sijui anga kutoka asubuhi.
Wewe rudi ndani, usiende kwenye chini. Rudi ndani.
Ukipita sasa hivi humu ukwepe mavi ya ng'ombe, ukwepe na mapempas.
Jina langu Nasra Hemed, nakaa hapa Bububu Meli Saba. Hali linanikera kweli na linanitia maradhi, manzi kwetu ndani hatuwezi kukaa, maunuko ndo kama hivi mnavyoona wenyewe, walokuja wameliona hili jaa, hakuna soliona, kila mmoja analiona. Na hapa ndo mimi niko mbele yangu na watu wanatupa chini ya nyumba yangu, ndo ile pale. Alafu ili jaa si kama tunatupa sisi hapa watu wa mtaani, sisi hatutupe taka zetu zomo ndani, tunangoja gari tutoe. Taka zinatoka mpaka skuli Bububu, zinaletwa kwa magari, magari makubwa makubwa yanashusha taka hapa, tena mataka machafu, na wanaambiwa wasimimine, wakifika wanamimina, na ukiwaambia wakali wanakuwa wao wanalipa. Omba tuondoshewe hili jaa, tufanyiwe mpango wote hili jaa tuondoshewe, maana linatuathiri na linatuumiza sana katika nyoyo zetu, lakini hatuna la kufanya.
Mwali Juma Sheha Sheha Bububu. Sikia wananchi wanapiga kelele kuhusu hilo jaa au kuwepo kwa jaa. Hatua ambazo tumechukua sisi tayari tumeshakaa na ndugu zetu au wenzetu wa manispaa, na namna ya uchukuaji wa taka utakuwa namna nyingine kulingana na geographical yetu sisi ya shehia. Sasa hivi gari zinaweza zikapenetrate sehemu tofauti tofauti ya kwenye feeder roads. Kwa hizo gari zitapita na watu watachukua taka zao wataziingiza ndani ya magari kwenda kuwekwa sehemu husika. Kwa hiyo hii hali tumeonelea, tunaongea na wananchi sasa hivi kuanzia sasa pale tunaondosha taka, lakini si ruhusa tena kwenda kuweka taka pale. Wito wangu kwa jamii, tusipende sana kulalamika. Kama jambo lina matatizo, nzuri yake tuitane, tuambizane. Wewe utakapolalamika unamlalamikia nani? Na wewe ndo mfanyaji. Na sisi tukisema labda serikali iweke watu, tushazuia. Ukienda ukitupa taka ukikamatwa ukalipe faini, utafurahi au utafurahi? Na utakuwa sio binadamu sahihi, utatuona sote wabaya kama ulivyokuwa wewe unautafuta ubaya. Kwa hiyo hili wito wangu kwa jamii, tunapokizungumza kitu, tunapokubaliana ndivyo tufanye au tufuate yale makubaliano tuliyokubaliana. Taka zitachukuliwa majumbani, Siku tuliyopanga kama ni Alhamis, gari zitapita, wao watapata information yote, gari saa fulani inakuja, taka ziingizwe saa fulani, waingize ndani ya gari. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa procedure ya utupaji wa taka katika shehia yetu.
Usafi ni jukumu la kila mwananchi, hivyo mashirikiano ya pamoja yanahitajika baina ya Baraza la Manispaa na wananchi katika kulinda, kutunza, kusafisha mji wa Zanzibar ili kuondoa kero ya uchafu na kuepusha maradhi ya mlipuko ambayo yanaathiri na kudhoofisha afya na maendeleo ya wananchi. Mimi ni Radhia Masudi wa AFRAT Online TV. Nikukumbushe tu mtazamaji wa AFRAT Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii ni AFRAT Online TV.